Mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel ya Jifunze Mix kutoka kwa Producer Daizo. Ebana, katika siku hii naomba nikuonyeshe namna nzuri ya kumix backing au chorus. Unajua katika vitu vyenye changamoto katika kwenye, yani vitu vyenye changamoto kwenye mix, sana sana waga naona mimi ni chorus tu. Waga inawachanganya watu wengi sana, wanashindwa kutokuelewa na kutana maswali mengi sana. Ni pani ngapi kwa ngapi, ngapi kwa ngapi? Leo nataka nijibu swali hili hapa kwa vitendo. Kwa vitendo na tutaona kwamba nini ambacho kinatokea hapa, okay? Ni mimi Daizo Jasper katika channel yangu ya Jifunze Mix. Cha kufanya ni kusubscribe wewe na kugusa alama ya kengele ili kujifanyia wepesi kuona unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video katika channel yangu. Nazungumzia hivyo namaanisha wale wageni ambao wamenifikia leo hii. Kama wewe ni mara ya kwanza umedondokea hii hapa video, basi ningekuomba ufanye vitu vya muhimu sana, usubscribe. Nina video nyingi sana zitakusaidia pengine, okay? Hatua za mwanzoni nilishafundisha sana, lakini na leo nimekuja tena kwa elimu pana zaidi, okay? Tusikilize hapa vocal zetu zina sound vipi zikiwa na beat kabisa, okay? Twende kazi.
Niko hapa Baba, unapogusa wengine nami niguse.
Okay, sisi tuta mute beat kwa sababu mimi nakufundisha wewe, basi kila kitu ambacho kinatokea huwa unakisikiliza. Twende kazi.
Niko hapa,
Hatua za mwanzoni. Hatua za mwanzoni, mimi waga napenda kupani left right, lazima tuzipani, okay? Sasa nitasikiliza, nitamute hizi, nitaziwasha hizi, twende kazi.
Niko hapa Baba, unapogusa wengine nami niguse.
Na nitazipa rangi fulani hivi zifanane. Ngoja tuzipe hii hapa. Okay, tutazipa hii hapa rangi. Sawa, hizi hapa.
Niko hapa.
Tutafanyeje? Hii sauti ya kwanza hii hapa. Nitakwambia labda kwa mimi sasa nitapani 60 kwa ngapi? Nitabonyeza tu hapa, nitaandika L alafu baadaye nitaweka 60. Okay, 60, lakini pia hapa nitakuja nayo. Nitakuja hii. Nitabonyeza ala, nitaweka 60. Itaenda huko. Sikiliza.
Niko hapa.
Unaanza kuziona zinaanza kwenda left and right, lakini hii hapa nitaipiga 100 na hii hapa nitaipiga 100. Okay, tukisikiliza hapo ita sound hivi.
Niko hapa Baba,
Okay, sawa.
unapogusa wengine.
Kuna baadhi ya watu watajiuliza kwa nini sijaacha katikati hapo, au kile kitu ambacho kinapita center katikati, sijaacha vocal moja center. Okay, twende kasi. Nitakuja hapa pane. Hii hapa nayo nitaichukua, nitaiweka huku.
Niko hapa Baba,
Nilisahau kuipa rangi, nitaipa rangi. Okay, sawa.
Niko hapa Baba.
Nitaanza hizi hapa, nitaipani kama 70. Ukiona chelewa kulenga, weka tu hivi, piga hilo, weka 70. Fresh. Njoo tuna hapa, piga hii, weka 70. Twende kasi. Tunakuja na huku, tunapiga fulu hii. Napiga fulu. Okay. Hii inaweza kuweka 50. 50. 50, na hii nitaiweka huku.
Weka huko kiwango cha 50. Sawa. Nitafungua zote. Nitafungua zote ili tuende sawa. Tukisema tusikilize baada ya mara tu mara kupani left and right zitasikika hivi.
Niko hapa Baba, ah. Unapogusa wengine nami niguse.
Bila kupoteza muda, create group, nitasema stereo stereo, okay, sawa. Unaweza kuliname jina fresh, unaweza kuacha hivyo fresh, ni wewe tu, okay. Tutachukua hizi hapa tutazisendi zote katika group hili hapo. Hizi tutazisendi kwenye group hili hapa namba 1 hilo. Okay. Baada ya kumaliza kuzipani hapa, tukisikiliza
Niko hapa Baba, ah. Unapogusa wengine.
kuna moja haijakaa katika grupu, ngoja tuitafute hapa. Okay, tukisikiliza vocal zetu zina sound hivi.
Niko hapa Baba, ah.
Basi tutaingia katika grupu hapa, hatua za mwanzoni. Tutakuja tuchukue EQ. EQ yoyote tu unaweza ukaishi nayo, hata hii, kwa sababu tutakata huku, tutakata,
Niko hapa Baba, ah. Unapogusa wengine nami niguse. Niko hapa Baba, ah. Unapogusa wengine nami
tutakata namna hii.
niko hapa Baba, ah. Unapogusa wengine nami niguse.
Before ilikuwa hivi,
Niko hapa,
sasa hivi
niko hapa Baba, ah.
okay. Baada ya hapo sasa utakuja tena kutafuta kitu kingine hapa ambacho kitaenda kitaanza kuifanya sawa, kukaa sawa vocal yetu. Hapa tutachukua compressor. Tutachukua compressor, sisi tutachukua compressor hii hapa. Nishafundisha matumizi ya compressor, ndo uzuri.
Niko hapa Baba, ah. Unapogusa wengine nami niguse. Niko hapa Baba, ah.
Okay. Nishafundisha namna ya kutumia compressor jamani. Kwa hiyo sitakuwa na muda sana wa kuizungumzia hiyo, nitazungumzia vitu vingine.
Niko hapa Baba, ah.
Okay. Najaribu kupunguza kidogo ili zikae sawa. Ili zikae sawa. Okay, tuende kazi.
Niko hapa,
Tutakuja tena katika group letu hapa. Tutakuja tuweke hii hapa. Njoo kwenye channel clips. Strips hapa, njoo chukue kitu hiki hapa. Chukua kitu hiki hapa. No, tunachukua stereo. Okay, tutachukua stereo hii hapa. Sisi tutacheza na hii hapa, tutaiweka huku. Sikiliza before,
niko hapa,
twende usikilize after.
niko hapa Baba, ah.
Okay.
Unapogusa wengine nami niguse.
Okay, njoo tunawasha hapa, no, hapa tunawasha hii hapa. Tunapunguza kidogo base.
Niko hapa Baba, ah. Unapogusa wengine na
Alafu tunapandisha huku high fulani mid.
Niko hapa Baba, ah. Unapogusa wengine nami niguse. Niko hapa Baba, ah. Unapogusa wengine.
Kukata namna hii, kupandisha huku inategemea na mic ambayo umeitumia. Mimi vocal yangu zimerekodiwa katika mic ya Rode na sound card Focusrite, okay? Na ndio maana zinakuwa na uhai mkubwa, zina ni vocal ambazo zimeshiba. Ina maana hata kama nikipandisha huku haziwezi karibika, kwa sababu mic yenyewe ni mic ambayo ni steel kabisa, ina uwezo mkubwa na sound card Focusrite, okay? Sasa ndio maana mimi nikipandisha hata kama zikifika huku haziwezi zikaribika, okay?
Niko hapa Baba, ah. Unapogusa wengine.
Okay, kitu ambacho nitajaribu kukizungumzia na kukuelekeza ni hiki hapa. Njoo chukue double stereo, W4 stereo, okay? Njoo chukue preset hii hapa. Hii hapa. Sasa hapa kuna mchakato sasa. Huu hapa, angalia. Sisi tunapanga. Nitachukua hii, nitaiweka huku. Hii nitaiweka hapa. Yaani hii itakuwa huku. Itakaa hapa. Hapa ndipo sasa watu waga wanajiuliza, msela hajapani left na la, wakati anapani hakuacha hata vocal moja center. Lakini nyimbo unaisikia vocal unasikia ina sound vizuri, ndo mpangilio huwa hapa. Hapa ndo tunaanza kuziweka vocal zetu kila angle. Kila sehemu zitakuwa vocal zetu na center hii hapa. Nyeupe hii hapa ndo center imejigawa yenyewe, kule mimi nilipani left and right. Inategemeana sasa kwamba ni lazima usiweke center vocal. Hapana, ni kwamba weka vocal center, ila inategemea na project jinsi ambavyo umeirekodi. Kama umerekodi vocal nne nne tu, sauti ya kwanza 4 na ya pili 4 na ya tatu 4, utaachaje center pale? Kwa sababu ukiacha moja center, nyingine itaenda left, nyingine huku, nyingine huku, je nyingine itakoswa. Ina maana mimi nimepani hivyo nikiwa nategemea nitakuja nitengeneze hapa setting nzima, mpango mzima. Lakini kama urekodaji mzuri, kama unataka kurekodi vizuri, rekodi labda kama vipi sauti tano, moja itakaa center, lakini hizi nne zitaenda left and right, okay? Hivyo sasa kama rekodi nne tu, ukipani hivi na hivi moja inapelea. Kwa mimi ndo ni jinsi ilivyorekodiwa hii, mimi nimepiga tu zote left and right nikiwa nategemea kuna kitu hiki hapa kikuja kisawanishe mambo, okay? Baada ya kumaliza kuseti hivi, nitakuja tena nichukue hii nitaiweka hapa, na hii nyenzie hapa nyekundu nitaiweka hapa, lakini hizi hapa nyeusi sijui kijivu nitaziweka hapa, zitapandiliana hapa, zitapandiliana hapa. Haya, to play before ilikuwa inasikika hivi,
Niko hapa,
sasa hivi
niko hapa Baba, ah. Unapogusa wengine nami niguse. Niko hapa Baba, ah. Unapogusa wengine.
nitakuja na huku nishushe hivi,
Niko hapa Baba, ah.
tutazima. Mwanzoni ilikuwa hivi.
Niko hapa Baba, ah.
Okay, baada ya pale nitakuja nichukue hii hapa, njoo kwenye delay hapa, njoo chukue hii hapa stereo delay, njoo uweke 1 kwa 16 na hapa weka 1 kwa 16. Kwenye mix hapa weka 9.0 na kwenye hii mix weka 9.0. Kwenye feedback hapa weka tu 40 ikae sawa 0.0, na hapa weka 40.0 mpaka pale umeua. Sikiliza vocal yako, sikiliza.
Niko hapa Baba, ah.
Okay, mimi nitapunguza tena kwenye feedback hapa nitaweka 30.0, okay, 30.0 nitaweka hivi. Nikisikiliza sasa vocal ambavyo inasikika,
Niko hapa
Okay. Twende kumpango mzima mpaka pale. Nini ambacho kinatudai ni kuweka reverb. Mimi nitachukua hivi, nitakuja nichukue reverb yangu. Nitatafuta reverb yoyote ile ambayo ina p delay. Nitakuja nichukue hata hii hapa ambayo inapatikana katika wave bundle. Hii hapa. Nitakuja ni send reverb yangu huku. Nitasend reverb yangu namna hii, lakini hapa nitaiwashi itakuwa full. Hii full nikiplay
Niko hapa.
Okay, itakimbizana hivyo kwa sababu hatujaiwekea namba husika za delay za reverb. Okay, sasa cha kufanya hapa ili tupate pre delay, chukua calculator yako, andika 6,000, andika 60,000, gawa kwa tempo. Utajua tempo ya beat yako imepigiwa tempo namba ngapi. Mimi ya kwangu ni 75. Nitagawa 60,000 kwa tempo yangu 75, nimepata 800. Hii 800 nitaigawa tena kwa tempo yangu hiyo 75, nitapata namba 10. Hiyo namba 10 ndio itakuwa p delay, nitakuja kuijaza hapa. Okay? Hapo tukisikiliza
Niko hapa.
Okay, utaona ipo kwenye target nzuri kabisa reverb. Nitakuja hapa nitachukua hii. Nitakuja kuchukua EQ yoyote ile ama ya FabFilter ili kukata reverb isije kaifanya vocal ikaacha kusikika. Tunataka tuwe na reverb nyingi ya kutosha, lakini pia vocal isije kasiliwa hata na reverb hata kidogo. Ndio maana nimekata namna hii hapa. Okay, tukisikiliza
Niko hapa. Niko hapa.
Okay, nitakachokifanya mimi hapa nitaplay na mziki wangu. Alafu nitakuja kwenye reverb yangu nitaishusha kabisa chini. Alafu nitaplay mziki, nitaanza kuingiza reverb taratibu. Twende kazi.
Niko hapa Baba.
Unaona?
Niko hapa Baba. Unapogusa wengine nami niguse.
Alafu nitakuja huku tena, nitakuja nipaweke sawa hapa. Nitaweka 8.0 na hapa nitaweka 8.0. Lakini nitakuja nichukue kitu hiki hapa. Kwa makini sana na kuelekeza namna nzuri ya kumix backing au chorus. Hii hapa, angalia.
Niko hapa Baba.
Utaibalance kidogo tu izichanue. Okay, baada ya pale sasa tumebakiza nini? Delay. Njoo tuchukue delay, okay? Nitakuja hapa kuchukua delay yangu kama kawaida, nitachukua delay, nitachukua mono delay. Hii mono delay, okay, oh, ndo like. Hii mono delay nitakuja ni send nenyewe kwenye group. Nitaipiga full na yenyewe. Nitakuja huku hapa tu, ili na yenyewe hii tu iende sawa, iende sawa katika mapigo ya tempo na reverb nini kae sawa. Njoo tu tena, chukua calculator yako, andika 60,000 gawa kwa tempo 75, utapata play delay 800. Hiyo 800 utakuja kuijaza hapa. Hapa ukiplay
Niko hapa.
Hapa, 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 hapa. Okay. Nitashusha hivi kwenye feedback. Sitaki jirudie sana, kidogo tu hivi. Alafu nitakata hapa. Nitarudi tena huku sasa ndo nitaishusha reverb yangu hivi, nitaplay beat na vocal zote, alafu nianze kuingiza delay yangu taratibu.
Niko hapa Baba. Unapogusa wengine nami niguse. Niko hapa.
Okay.
Hatujamaliza, njoo tena utengeneze effects channel. Lakini ingia hapa katika effects channel, njoo chukue mnyama ambaye anapatikana katika vibando kwenye vocals hapa. Shuka nayo, njoo chukue CLA stereo, CLA vocal stereo, uwasha namna hii. Utasubiria ifunguke. Tutaisubiria tu ifunguke, wage na kauzito fulani hivi kulingana na kompyuta ambayo unaitumia. Kwa hiyo cha kufanya sisi pale tuko wapole tu, hakuna namna. Kwa sababu kama kompyuta ambayo tunatumia hapa ni ndogo, lazima tuvumilie tu. Okay, kitu kimeingia hapa. Nita mute zote hizi hapa. Nita mute zote hizi, hii nitawasha juu, alafu hii nitaipandisha kidogo hapa. Kuna effect fulani ambayo inakusaidia kujaza vocal. Kujaza vocal, kuzifanya vocal uonekane professional kidogo, yani katika utendaji kazi wako yani, okay? Washa tu na hapo. Amplay usikilize matokeo.
Niko hapa.
Unasikia jinsi ambavyo inakimbia, tutaishusha hivi.
Niko hapa.
Unaona? Ndio unakuta vocal zimeshiba, hakuna sehemu ambapo inabaki empty, yani ndio vocal imeshiba kabisa, yani pote imeshonana vizuri, hakuna sehemu ambapo unaiona inabaki wazi.
Niko hapa Baba, unapogusa wengine nami niguse. Niko hapa, sio mimi niliyependa, sio mimi niliyependa, sio mimi niliyependa.
Okay, bana, sina la ziada. Ulikuwa na mimi Daizo Jasper katika channel yangu ya Jifunze Mix. Okay, wale wanaohitaji plug za mix, wanahitaji preset za mix kama chorus hii hapa, unaweza kuipata preset hii hapa kwa bei nafuu shilingi 6,000 Kitanzania tu. Cha kufanya ni kunicheck kwenye namba yangu inayopita pale tuweze kufanya biashara, nikupe preset hii hapa ya mix uweze kuenjoy vizuri, uweze kuangalia jinsi gani ambavyo nimeweza kupita. Kutakurahisishia kazi namna ya kuelewa vitu ambavyo tumevipangilia, okay? Lakini pia unahitaji plugs zinapatikana, software, vitu vyote vinapatikana. Wanaohitaji kufanyiwa mix na mastering katika project zao, basi wanaweza kunicheck kwa namba yangu inayopita pale tukafanya mix na mastering, ukatumia nyimbo ambayo imekamilika kabisa. Popote pale ulipo unaweza kutuma project. Kama hujui kutuma project, basi nicheck kwa namba yangu nikupe maelekezo tuweze kufanya biashara kwa uaminifu kabisa, okay? Sina la ziada, tukutane katika sehemu nyingine.